Redemption. Anasema ili tuweze kupata uamsho ni lazima.
Repentance, repentance.
Ah, sawa, okay. Nilikuwa naitafuta hiyo, naona ilikuwa imekosewa. Anasema ili tuweze kupata uamsho ni lazima toba iwepo, lazima tutubu, lazima tuwe wasafi, watakatifu.
참된 회개 없는 부흥은 거짓입니다.
Without real repentance, the revival is fake.
Nasema kama hakuna toba ya kweli, huo uamsho unakuwa si uamsho sahihi.
회개와 부흥은 같은 단어입니다.
Repentance and revival is the same meaning.
Uamsho na toba, kutubu, ni vitu vinaenda sambamba.
죽은 것이 살아난다는 것입니다.
The meaning of death is meaning of revival.
Nini?
When Jesus Christ died and the resurrection.
Kifo cha Bwana Yesu kinamaanisha uamsho kwa ajili yetu.
죽은 교회가 살아난다는 것입니다.
It means the dead church revival. Dead church. Dead church means only attend Sunday attendance and only go to church.
Okay.
They should change.
Amen. Anasema kwamba ile hali ya kuwa tu mshirika au Mkristo goigoi, labda tu ni Jumapili tu ndio unaenda kanisani, mtu hali goigoi, hiyo hali inatakiwa iishe kabisa. Toba ikiwepo na uamsho ukaja ndani ya mtu, ile hali ya ugoigoi lazima iondoke.
참된 부흥은 하나님이 주시는 것입니다.
The real revival should be by God's touch.
Na uamsho wa kweli, tunasema kuna uamsho, ni lazima pawe mguso wa Mungu mwenyewe, sio mambo yetu wanadamu. Mguso wa Mungu mwenyewe ndio unaleta uamsho.
하나님이 일하시는 것입니다.
God works for what? Church.
Mungu anafanya kazi na sisi kanisa.